Mpendwa mtazamaji, mahali popote ulipo, Mungu akubariki sana. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nami katika kipindi hiki cha leo. Na baada ya kufikiri na kutafakari sana, nimekuja kugundua kwamba Biblia inasema kwamba dini iliyo bora ni hiyo inaangalia wajane na mayatima. Na nikafikiria kwamba wajane hawana kicheko, wajane hawana mtu anayewakumbuka, wajane wamenyanyaswa vitu vyao, wajane hawana haki, wajane wananyanyaswa hata haki zao. Na nikafikiria kwamba siku yangu ya kuzaliwa kama hii ya leo, leo ni tarehe yangu ya kuzaliwa. Nikafikiri kwamba kwa nini nafurahi peke yangu na watu ambao ni wajane, hawana faraja, hawana mtu wa kuwafariji, na wanalala kwa huzuni, wengine wanalala njaa. Nikafikiri kwamba ingalao niweke kicheko kidogo tu, ingalao tabasamu ya siku moja kwenye nyuso zao. Kwa nikaamua leo niweze kufanya zawadi ndogo tu kwa hawa wajane ambao tuko nao hapa leo, ambao wanahitaji Mungu, wanahitaji msaada wetu, wanahitaji faraja. Na ninaomba wewe ambao unanitazama, sio mara ya kwanza tunafanya hivi, ni kawaida yetu kusaidia wajane na mayatima. Kama picha unaweza ziona, picha utaziona na unaziona hapa sasa hivi zinavyopita, na ni wajane ambao tumesaidia siku chache zimepita. Na hii ya leo pia unavyoiona ni siku ambao tumesaidia wajane leo na saa kama hii ya asubuhi hii tumewasaidia wajane kwa zawadi kama hizi. Na wewe unaweza kufanya kitu kama hiki. Inawezekana hujui jinsi ya kuifanya, na inawezekana huna nguvu ya kuwafikia. Unaweza wasiliana na sisi kwenye namba hizi, contact hizi, kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, tutakupokea. Utanipigia simu hapa ama unaniandikia. Na niko kwa namba hii iko kwenye WhatsApp. Unaweza kuniandikia na uniambie, mtumishi wa Mungu, hata mimi napenda kusimama na wajane hawa hata kwa kitu kidogo. Yaani huwezi ishi maishani mwako unashindwa hata kusaidia mjane mmoja maishani mwako, hata kwa kitu kadogo kama haka, kitu kidogo kama hichi tu, ili na we Mungu akukumbuke siku moja. Dini iliyo bora ni hiyo inaangalia wajane na mayatima. Jambo moja tunaweza lifanya kwa mjane moja ama yatima moja linaweza fanya Mungu akuthamini na athamini maisha yako. Kumbuka, pandacho mtu ndicho atavuna. Kama unataka watoto wako wasije kuomba barabarani, wasije kuteseka duniani, sapoti watoto wanaoteseka duniani. Kama unataka watoto wako wasije wakawa wajane na wakose msaada, sapoti wajane ambao hawana msaada leo. Mungu akubariki kwa kukaa pamoja nasi na wasiliana nasi tuweze kufanya kazi ya kulisha wajane, na Mungu atakubariki na kukutunza siku zote. Ubarikiwe. Na kwa msaada wa maombi, ukitaka kuombewa, tumia tu hizo hizo namba, utaombewa. Utaona mahali tumeombea wagonjwa hapa wamepona, wagonjwa mbalimbali wamepona. Wewe ambao unaota ndoto mbaya, una mizimu inakusumbua, unaota watu waliokufa, unasikia vitu vinatembea mwili wako mzima, hauna amani, unasikia sehemu moja ya mwili wako inakosa nguvu, unawashwa mwili, kujiwasha mwili unawasha, unasikia mwili unakusumbua, maumivu hujui yanatoka wapi, ndoto mbaya, unaota unalishwa vitu kwenye ndoto, unaenda hospitalini unapimwa, huone daktari haone kitu, lakini wewe unaumwa. Wasiliana nasi tuombe pamoja. Yale ambayo wewe umeshindwa, Mungu anayaweza. Kila swali lina majibu yake na kila magonjwa ina tiba yake. Ili mrazi tu wewe ukutane na mtu halisi kwa wakati sahihi, ndipo utakapoona baraka za Mungu na miujiza ya Mungu kutembea na wewe. Mungu akubariki na uendelee kukaa pamoja nasi. Mimi rafiki yako na ndugu yako ninaitwa Elisha Muliri hapa Tanzania, Dar es Salaam. Mungu akubariki sana. Bye bye.